Zungu.
Mke wangu. Mke wangu.
Afu kuna giza huko, hebu washa taa hiyo.
Zungu nimekosea sawa. Mimi basi sawa, kosa la kwangu. Nakuomba turudi nyumbani. Nakuomba
Sitaki jamani, sitaki jamani.
bila wewe siwezi mimi kuishi bila wewe mke wangu.
Hebu na hizi makamera.
Bila wewe mimi siwezi.
Hebu niache.
Kisha kwambia hakutaki, rudi nyumbani. Shida ni nini?
Sasa wewe mke wangu, tafadhali.
Mimi mke wa mtu.
Kama kaambia hataki.
Turudi nyumbani mke wangu, nakuomba. Mimi siwezi kuishi jamani.
Dada, sikia kwanza. Sikia.
Kwani dada huyu amekosea nini jamani?
Alafu kuwa mstaarabu basi.
Usiwe hivyo, mbona unakuwa na roho mbaya hivyo?
Sio mtoto wa kike, mbona roho ngumu wewe?
Kosa langu kujali, kukuheshimu, kukupa kila kitu ambacho unahitaji, basi nisamehe mke wangu na
Au labda kuna siri ambayo sisi hatuijui.
Niambie basi mke wangu, kwa sababu mimi ni
Sikupendi, sikuhitaji.
mke wangu.
Hebu niachane na nyinyi, niacheni.
Niumiza mke wangu, niumiza mke wangu, unaniumiza mke wangu.
Jamani, nendeni, nendeni. Oya, mshaambiwa hamtakiwi, ondokeni bwana. Sishaambiwa kama wewe Zungu kishakwambia hutakiwi, si uondoke.
Mke wangu.
Shida ni nini kwani?
Lazima mzima mjiheshimu basi.
Lakini si mshaambiwa hamtakiwi.
Jiheshimu basi. Wewe unajua mke wa mtu, wewe una mamlaka naye.
Wewe unapata sauti gani ya kuzungumza hivyo? Unapata sauti gani ya kuzungumza?
Zungu, ugomvi hapana Zungu, hapana.
Mimi nakufanya kitu kibaya. Wewe mimi nakufanya kitu kibaya wewe. Wewe mimi nijue, unajua kama mke wangu wewe. Wewe unafahamu kama wewe ni mke. Wewe mwanangu umempa nini mke?
Zungu tulia.
Oya, wewe vijana wa Tandale umemloga ni mke wangu, umemloga. Nakufanya kitu kibaya.
Wewe mbona hujiheshimu wewe?
Mke wangu turudi nyumbani. Yeah. Enda nyumbani.
Niache. Nishakwambia sikutaki. Kwa nini uelewe? Sikutaki bwana.
Fanya chochote ambacho unahitaji, mimi siwezi kuacha. Mimi siwezi kuwa mbali na wewe. Siwezi. Yaani mimi siwezi.
Niachie bwana.
Sio siwezi, siwezi. Nishakwambia ukweli, mimi nakupenda.
Dada tulia basi kwanza na hebu msikilize mwenyewe.
Siwezi. Nakupenda.
Yaani mtu amekufumania na still bado anakuomba msamaha hivi ni mapenzi gani unataka uonyeshwe wewe?
Nakupenda mke wangu. Wewe sio umenikosea mimi.
Dada, mbona zamani mimi kusema kweli swala la kumwomba samani unaona aliko sawa.
Wewe sio umenikosea mimi mke wangu.
Yaani mtu amemfumania na bado anatakiwa kumwomba samani.
Sio umenikosea. Wewe si nimekuoa, umesahau kama nimekuoa wewe?
Sikupendi.
Kwani ulikubali kuolewa na mimi? Kwani usingekuwa kama
Nilazimisha.
Nini sasa?
Nini?
Eh? Ah, huyu hapa mwanamke.
Huyu na
Huyu hapa. Wa mwanamke huyu hapa jamani. Wa. Toa Ah.
kwa Zungu. Si ndio huyo?
Ni huyu Zungu. Kameramani, njoo kameramani.
Ndio huyu Zungu.
Kameramani.
Ndio huyu.
Ni huyo mke wako? Ah. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tulia bwana. Wewe vipi? Wewe umesema hamna mwanamke huko?
Hebu sogea bwana.
Oa, nitakubadilikia sasa hivi kama uko kwako.
Oya, sogea. Kitu haina shida.
Wewe umesikia?
Sogea, sogea.
Kichaa. Zungu usimpige.
Unakosa nini kwangu?
Ungekana kuja kuambiani mambo yenu.
Nakupigia vijana mangapi?
Sio huku nyumbani kwangu.
Oya, napigia mangapi?
Shida nyumbani kwangu.
Oa, unajua mwanangu unazingua.
Kosa langu kukupenda, kukuheshimu, si ndio?
Yaani tumekufumania alafu unatupanikia.
Nakupenda na kuheshimu na kupa kila kitu.
Sio nyumbani kwangu. Kama angekuwa na yeye mtoto angekaa naye huko nyumbani kwake.
Sikia ambacho
Anakuja kuleta fujo.
wewe huyu kama mke wa mtu, nimekupigia simu mara ngapi? Nimekupigia simu mara ngapi unaniambiaje? Unaniambia mimi sitembei na mke wako. Kwa nini nimekupigia simu mara ngapi?
Kwa nini ushampigia?
Nimempigia simu mara kibao, nimemwambia unatembea na mke wangu na lakini anakataa.
Mwanangu hadi simu umepiga.
Wewe ukataa, mimi nakupigia simu umekataa mara ngapi? Nimemtolea mahali, nimehalalishwa na mamake na babake. Unajua wewe? Unajua mimi familia yake inanifahamu, wewe unafahamu? Unajua uchungu wa mwanamke?
Oya mwana. Oya mwana.
Oa, sikia, wewe usiku ongea chochote hapa mwanangu.
Oya sikieni. Sio si kuongea oya. Mnawabadilikia sasa hivi.
Unatubadilika.
Wewe mwanamke umenizalilisha sana, umenizalilisha.
Oa mwanangu, oa, sikia.
Umekamatwa na mke wa mtu alafu hebu kwanza niruhusu nimtie hata ngumi moja.
Ujemedali kaka, usifanye hivyo ndugu yangu. Ah, usimpige mtu. Sikiliza.
Kosa langu nini mimi?
Sikiliza.
Yaani kakamatwa na mke wa mtu.
Umesikia mwanangu, unachokifanya sio. Wewe ndio umekutwa na mwanamke wa mtu. Tena ndani kwako. Umeona? Alafu wewe ndio unaanzisha fujo kweli kaka? Ndio ungwana.
Mngekuwa na ustaarabu mngekuja na mjumbe hapa. Mnakuja nyewe wenyewe nani hawaza?
Huyu ni mke wako kaka?
Huyu mke
Mke wako.
Huyu ni mke, ngoja wazungu. Huyu ni mke wako? Hebu ongea na mimi kaka. Talk to me. Huyu ni mke wako? Huyu ni mke wako kaka?
wewe dada unakosa nini?
Umekuja umesema hayupo.
Eh?
Tumekuja tumetafuta kweli hatujamkuta, mwisho wa siku tumemkuta chooni.
Unakosa nini?
Huyu ni mke wako?
Hivi wanawake mnataka nini? Eh?
Hivi kweli kaka, hujioni kama umekosea na bado unataka kutujeruhi kweli?
Hamna.
Unakosa gani? Yaani unataka nini hapa?
Kweli kabisa kaka.
Yule si mume wako?
Ndio.
Huyu ameaga anaenda Dodoma.
Unaenda Dodoma, umeniambia unaenda Dodoma na mpaka nauli nimekupa na hela ya matumizi nimekupa.
Na ujauzito.
Umekuja kutumia na huyu mpumbavu mwenzako. Wapumbavu wakubwa nyinyi.
Yaani na ubaya zaidi kaka, ana ujauzito. Kwa hiyo unashindwa kutulia eh?
Nataka uniambie.
Ni dada kabisa unafuma.
Wewe unakosa nini kwangu? Unakosa nini? Kila kitu unachokitaka mimi nakufanyia, lakini bado umeona haitoshi.
Tulia. Kwanza, sikiliza, kwanza tulia. Wewe mwanzo ulituambia kwamba hamna mwanamke huko.
Ukaamua kufanya kitu kama hiki. Wewe mimi nimekukosea kitu gani? Nimekufanyia kitu gani kibaya?
Sikiliza.
Oa.
Kitu gani kibaya?
Kwa hiyo mwanasheria, kama nilivyokuambia, kiukweli kabisa hata ungekuwa wewe nahisi ungetuma tu hizo fedha, kwa sababu kuna muda anapiga simu Analia.
Ndio. Ndio.
Katika hali ya kawaida mwanamke akilia kuna hali fulani kama mwanadamu unaipata, kwa sababu sisi wanaume tunaweza kupambana tukatafuta fedha tukajipambania, lakini mwanamke ni ngumu.
Ndio, ndio, ndio,
Wanawake wachache wanaweza kupambana, lakini kwa yule sasa hivi ana ujauzito, umeona mimba kubwa ya kujifungua siku za karibuni,
ndio, sahihi kabisa. Sasa hivi maanake ile ilikuwa ni mwezi wa tano. Mwezi wa tano alikuwa ana mimba miezi 5, la huu ni mwezi wa saba, bado miezi 2 ajifungue, na baada ya hiyo miezi 2 tutaweza kufahamu, si ndio?
miezi 5, kwa miezi miwili ajifungue. Sasa hapo ndo fikiria, na mimba hiyo bado miezi 2 ajifungue, anahitaji kula kwa wakati.
Ndio,
Huyo mwanamume ambaye alikuwa naye ampe huduma.
ndio.
Kwa hiyo kuna muda hivyo anapiga simu analia njaa inauma, si mara ya mtoto anaumwa. Yaani kihali ya kawaida lazima uguswe.
Da,
Kwa hiyo ndio maana mimi huwa natuma tu, akiniambia namtumia.
da, Mungu akujalie sana, kujalie ndugu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Alafu pia ninakumbuka kuna baadhi ya meseji tuliweza kuzikamata ikionyesha ya kwamba mke wako alikuwa anampa pesa yule mwanaume, si ndio? Kwa hiyo picha inayokuja kujijenga na anavyozidi kuweza kuonyesha kwamba hali ni ngumu kwenye maisha yake ya sasa, yule mwanaume wake hana kazi, si ndio?
Kweli.
Hili ni swali gumu la kujiuliza. Je, mwanamke anahitaji jambo gani kwenye maisha? Anahitaji mwanaume mwenye pesa au anahitaji mwanaume anayemtaka yeye? Kwa sababu mume wake alikuwa anamsaidia kwa kila kitu, anamsaidia kwa kila kitu, lakini aliweza kumkataa mume wake Ali Likele, alimkataa na akaenda kwa mwanaume mwenyewe ambaye mwanamke ndio alikuwa anampa pesa yule mwanaume.
Kweli.
Na siku ya leo mwanamke bado anazidi kumtumia message Ali Likele, kumsumbua na kuweza kuomba ahudumiwe, si ndio ndugu yangu?
Kweli. Ni kweli, ni kweli.
Lakini pia na wewe pasina bayana unazidi kumsaidia.
Namsaidia. Tuma message na shida, namsaidia.
Ndio,
Unajua, sio kama namsaidia kama nampenda, labda tunahitaji tuliane kimahusiano. Hapana. Kuna ule tu moyo wa kibinadamu kama mwanadamu mwenzangu. Hivyo.
ndio
Lakini mimi simuhitaji, moyo wangu yani hauhitaji tena kuwa na yeye.
kabisa.
Kabisa.
Da, sawa. Sasa ndugu yangu, swali wengi walitamani kufahamu, toka umeanza kumtumia hizi pesa pesa hivi zinaweza zikafika kiwango gani? Au unaweza tu kutuambia labda, huwezi kutuambia labda sawa ni pesa kiasi gani, lakini je, umemtumia sana pesa kiwango kikubwa au kiwango cha kawaida?
Kiwango kikubwa.
Umetuma?
Na kuna muda hata miamala humu sikuti. Ni pesa nyingi nimemtumia.
Ndio.
Yaani hizi 10,000 10,000 si shilingi ngapi, yani natuma tuma sana. Inaweza ukamtumia leo, siku mbili akakuomba tena ukamtumia hivyo. Kwa hiyo ni muda tunamtumia pesa.
Da, kwa unatuma sana.
Natuma sana, yani sana.
Vipi kama tukija kufahamu ya kwamba yule mtoto ambaye yuko tumboni si wa kwako kama anavyosema mtaalamu, utajisikiaje? Na wewe unahudumia.
Yani hapo mwanasheria kweli na moyo wa kusamehe, lakini endapo kama likitokea hili ambalo unalisema,
Ndio, ndio,
nitakuja tena kwako,
tarudi tena.
nitarudi, lakini pia nitafuata lile wazo uliloniambia la kufungulia kesi ya madai, na ikiwezekana huyo mwanaume naweza nikamfunga pia.
Ndio, ndio
Yaani nitakuwa na roho fulani hivi, roho mbaya yani, kwa sababu kama kusamehe nimeshasamehe, kwa nini wanipigie simu tena nidanganye?
kabisa. Ndio,
Yani sasa lengo la kunidanganya tena ni nini?
ni nini?
Kwa kama ikitokea hivyo, yani nitakuwa na roho mbaya, yani roho mbaya sana, yani sana.
Ndio, da
Ni kweli.
kabisa ndugu yangu.
Lakini pia jambo ambalo tunatamani kuweza kufahamu, si ndio? Unajua maisha yamebadilika, na hapa tuweze kuchukua tahadhari watu wengi. Lazima tukae tuweze kujiuliza maswali sisi kama binadamu ambao tuko hai. Unaweza ukashangaa wamepanga njama, yeye pamoja na mwanaume wake wanakaa ndani, hawana hela, anamwambia hebu mtumie message Ali Likele, mwambie kama unapitia shida, unapitia changamoto, kwa sababu wanafahamu wewe ni mtu mwenye huruma na una mapenzi ya dhati, kwamba waweze kukutumia kukudanganya ili wapate pesa. Vipi na hilo jambo tukija kukaa tukalithibitisha, utachukua uamuzi gani?
Yaani kama nilivyokuambia, namfungulia kesi ya madai
Ndio,
na nitakuwa na roho mbaya sana, yani nitaweza kufanya jambo lolote ni hilo, lakini lingine
ndio, ndio,
yani sijui nisemaje, lakini yani ikitokea hivyo inaumiza sana, inaumiza yani sana
ndio ndugu yangu. Da, pole sana ndugu yangu. Lakini pia hivi ile siku ya kwanza ambapo ulikuwa una mawazo tu kwamba mke wako anaweza akawa anakuchiti, na mpaka ile siku tunafika eneo ya tukio, watu wengi si wazoefu sana na hili jambo. Unajua bado sisi tunaendelea na maisha. Hilo jambo ambalo limekukuta wewe hatujawahi kupatana nalo, halijawahi kutukuta. Hivi hebu tupe experience ile siku ya kwanza tunafungua mle ndani, tunamkuta mke wako ndio yuko chumbani na mwanaume kwa mara ya kwanza, hivi ulijisikiaje?
sana. Kihali ya kawaida lazima kwanza unakuwa na kama kuna kitu kipo katika moyo, yani hasira sio hasira, huzuni sio, yani ipo, yani imechanganyikana vyote.
Ndiyo
Lakini pia kuna muda unajishangaa tu, yani chozi yani lenyewe unajua kuna yani mapenzi unajua yanauma brother, mapenzi yanauma.
kabisa, ndiyo,
Mimi hali kufutika nilikaa takriban wiki mwezi mmoja mpaka inafutika hiyo hali, yani mpaka inatoka kabisa.
ndiyo, naam,
Kwa hiyo nilikuwa katika hali mbaya sana, mbaya yani, na pale msingi nishika basi, aidha hata ningeweza kumtundika yeye kisu au mimi akanitundika kisu nikafa.
pole sana ndugu yangu, ndiyo, da, pole sana,
Sema ndio hivyo, nashukuru tu watu wa pale pia walikuwa ni waungwana, wamenikamata na tukawa tumezungumza mpaka nikaja kwako mwanasheria, ukanipa tiba kubwa sana mpaka sasa hivi hapa nilipofika.
ndiyo kabisa, pole ndugu yangu, usijali, tuko pamoja.
Nakushukuru, asante. Asante sana.
Sawa. Hivi ushawahi kukaa hata siku moja ukajutia kuachana na yule mke wako?
Kujutia kujutia katika kuachana naye.
Kuachana naye, kumwacha?
Kwa sasa hivi siwezi kujutia kwa sababu yeye alikuwa mtu mbaya, na ili sasa ukikaa na mtu mbaya, kwa hiyo ipo siku tutajua ubaya wake.
Ndiyo kabisa,
Kwa hiyo ilikuwa inasubiriwa tu hiyo siku, na siku imefika, ndio iko kama ndio kimetokea kama kilichotokea.
ndiyo, ndiyo
Ukisema najutia, maana yake inaleta tafsiri bado namuhitaji, kitu ambacho mimi nimesema kuwa simuhitaji na sijuti kumwacha.
kabisa, ndiyo kabisa,
Ila wakati nimeachana naye nilipitia katika wakati mgumu, ila kwa sasa nimeshapona.
ndiyo, ndiyo
Yaani kwa sasa hivi nimepona, simuhitaji tena tena tena.
kabisa. Kwa hiyo hata afike siku ya leo hapo tumwite tufanye surprise, hauwezi kutamani kurejea.
Akizungumzia mambo ya msamaha, mimi naondoka.
Ndiyo,
Yaani hatuwezi kuzungumzia tena mahusiano.
ndiyo,
Alafu isitoshe mimi na mahusiano yangu mengine, na mahusiano yangu na mahusiano mengine.
ndiyo. Una mahusiano? Da, hongera bwana, ndugu yangu alimwambia.
Pata muda siku nitakuja naye mke wangu,
Eh, naam. Ushamuoa?
mchumba nitakuja naye hapa tuzungumze, tupate kidogo akili, maneno fulani ya kutibu ubongo wetu.
Ah, ni mchumba. Okay. Ndiyo,
Na mahusiano mengine ambayo haya mahusiano
sahihi kabisa. Ndiyo,
huyu mwanamke nimemchagua mimi mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe tumetoka, tulikuwa tumekutana sehemu Nikamapproach, tukaingia katika mahusiano.
ndiyo, ndiyo, Naam.
Mpaka sasa ninavyozungumza niko naye.
Ndiyo. Ndiyo.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanamke anaonyesha ni mwanamke fulani mwenye tabia nzuri.
Ndiyo.
Cha kwanza amenifundisha hata kuswali pia.
Acha basi ndugu yangu.
Mimi nilikuwa nikisikia adhana mimi najali biashara zangu.
Naam. Basi.
Lakini kwa sasa mimi na swali, mtu wa ibada na swala tano.
Ni swali. Naona umekuja na kanzu leo.
Hii amenichagua, ameniambia vaa leo kanzu.
Hii amekuvalisha mwenyewe.
Ameniambia vaa nenda.
Hii kanzu.
Kwa hiyo mimi si mtu wa ibada. Ndio maana na moyo fulani.
Ndiyo ndugu yangu.
Alafu kingine kitu ambacho ukijui sasa.
Ndiyo.
Pia huyo mwanamke ananiambia mtu kama ana shida msaidie.
Naam. Yeye ndo anakuruhusu.
Yeye mwenyewe namna ambavyo analea. Kuna muda naweka loudspeaker kwa sababu mwanamke anapiga piga simu sana.
Eh,
Sitaki nilete maswali katika uhusiano langu jipya.
penzi lako mpya kabisa, ndiyo.
Kwa wakati anapiga kuna muda naweka loudspeaker anamsikia.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama mwanamke mwenzake kuna hali fulani anayo, ananiambia msaidie.
Yeah. Da.
Lakini pia kama hiyo mimba ya kwako, huyo mtoto akizaliwa tutapima DNA, tutamtunza kama mwanetu.
Ndiyo. Ndiyo. Kama akiwa wa kwako ameridhia atamtunza.
Atamtunza. Kwa hiyo ni mwanamke fulani ambaye namshukuru Mungu kwa kweli kumpata yeye. Pia amefanya naye pia amechangia kwa namna moja au nyingine.
Ndiyo.
Nimsahau kwa haraka huyo mwanamke.
Kabisa. Da. Kwa hiyo ndugu yangu, sasa hivi ukitaka kutoka unachaguliwa nguo ya kuvaa.
Chaguliwa nguo ya kuvaa kaka. Nguo za kubanabana sio sasa hivi
Au uvai. Una swali ya hali tena.
Swala tano, swala tano. Adhuhuri, alasiri, magharibi, isha mpaka swala subuhi.
Naam. Naam. Subu.
Yani swala tano kaka.
Bwana, ndugu yangu, nimefurahi sana sana kupata hizi taarifa na kuja kuona kumbe bado nafasi ya matumaini makubwa ndani.
Nashukuru sana mwanasheria. Shukuru, shukuru.